Serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Kawi inalenga kuzalisha nguvu zaidi za kawi kufuatia kuongezeka kwa viwango vya maji katika mabwawa ya kuzalisha umeme kama vile bwawa la Masinga. Haya ni kwa mujibu wa katibu katika Wizara ya Kawi Kamau Wachira alipokuwa akizindua mpango wa Last Mile Connection eneo la Gataragwa, eneo bunge la Kieni, kaunti ya Nyeri.
Pale zile dam zetu za hydro zimeongeza, hata Masinga Dam we are only 3 meters to brim. Hiyo inamaanisha ya kwamba tutaongeza ile stima ambayo tunatoa kutoka kwa maji ili Wakenya wapate umeme na bei ya stima iende pole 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 ikishuka, ili hawa wananchi wapate manufaa. Sema ya kwamba kwa sababu ya ile mvua ambayo tumepata, na tumepata hiyo mvua ikiwa mingi, pale damu zetu za hydro zimeongezea maji na sasa Masinga Dam imebaki ya karibu mita 3, na hiyo mvua ikiendelea namna hiyo tutaweza kuongeza kiwango ya maji pale na tutaongeza ile kiwango ya stima ambayo tunatoa kwa hydros ili bei iendelee kushuka pole pole. Bei ya we have 58 million shillings that we are using to connect 532 households here in Gataragwa, Kieni constituency and Nyeri County. Alone we do have about 1.4 billion shillings to connect us to electricity through last mile connection.
Wachira aidha amedokeza kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 1.4 ili kufanikisha uunganishwaji wa umeme kuwafikia watu wote katika kaunti ya Nyeri.
Hapa Nyeri County tuko na 1.4 billion shillings ya kuconnect watu kwa stima na tutaweza kuendeleza na huo mpango. Tayari tusha connect watu 2.1 million people households Kenya mzima.
Tayari mpango huo wa Last Mile Connection umefikia familia milioni 2.1 kote nchini.